Hali ya kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Tusafishe mazingira kwenye makazi yetu. Tunajua sasa hivi tuna wakandarasi wanasomba taka, lakini zile taka je, tunazitoa katika majumba yetu? Kuna wengine wana tabia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali, wanatoa taka zile wanakuja kuzitupa barabarani, wanakuja kuzitupa kwenye mitaro. Tabia ile jamani, ni chanzo kimojawapo cha nini, cha kuleta hatari ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia ulaji wa zile mboga mboga, Mheshimiwa, mboga mboga, tunazungumza mboga mboga, mboga mboga zinakwenda kumwagiliwa kule katika bustani. Je, tunapozila kebichi zile, tunapotengenezewa kachumbari, Kachumbari nini, chips hainogi bila kachumbari, si ndio? Je, zile nyanya, vile vitunguu, yule mwandaji, zile karoti zimeoshwa?
Jumatano tutakuwa na mchezo wa kihistoria wa nusu fainali. Sisi kama washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga tuna wajibu wetu wa kufanya, na wajibu wetu siku zote umekuwa ni ule ule wa kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi uwanjani na kwenda kuishangilia timu yetu kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana wetu wafanye majukumu yao sawa sawa, ili tukienda Afrika Kusini kazi inakuwa ni ndogo tu kumalizia na kuingia fainali kuandika historia nyingine. Na kwa kuwa watu wangu wa Buguruni hamjawahi kuniangusha, nikasema leo tufike hapa tukumbushane wajibu wetu kwamba Jumatano sio mbali, tiketi zimeshaanza kuuzwa. Kila mmoja wetu ahakikishe kwamba siku ya Jumatano atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii mechi itakuwa saa 10 jioni. Ni muda mzuri kabisa ambapo kila mmoja atapata fursa ya kuhudhuria na kuwahi kufika nyumbani. Kwa hiyo tuna ujumbe mahususi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya uratibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuna ujumbe mahususi ambao unatuhusu sisi kama wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Tumeambatana na maafisa kutoka ofisi hiyo, watatueleza ujumbe huo unahusu nini. Lakini jambo moja tu la uhakika ni kwamba sisi kama wanayanga tunaguswa zaidi na ujumbe huo kwa sababu inatusaidia sisi wenyewe kutengeneza hali zetu za kiafya. Itatusaidia ukiwa na afya njema, manake unaweza kushangilia vizuri, unaweza kutimiza wajibu wako vizuri, na unaweza kuchangia maendeleo na mafanikio ya klabu yako.
Nataka tuwahi kabla hatujasahau. Wakati mtaalamu wa afya anazungumza hapa, amezungumza vitu vingi vya msingi kuhusu ugonjwa huu wa mlipuko wa kipindupindu. Si tumemuelewa? Sasa mimi nimekuja na zawadi za jezi hapa. Nataka nizitoe kwa watu ambao walimuelewa mtaalamu hapa. Isije ikawa tulisimama tunamtazama na tunamwombea dua amalize. Nataka nitoe zawadi za jezi kwa watu ambao walisikiliza na walimuelewa mtaalamu wa afya kuhusu ugonjwa huu wa kipindupindu. Mko tayari? Mko tayari? Sasa nina maswali machache. Swali la kwanza kabisa, ukilijua nyosha kidole, tutakupa utaratibu wa kulijibu.
Ya Yanga kwa fursa hii ya kuja kutupa nafasi ya kuongea na wanachama wa Yanga. Kama walivyosema, huwa ugonjwa hauna chama, hauna dini, hauna nini. Ukikupata unakuwa ni mtu yoyote kulingana na mazingira ambayo upo. Lakini sasa hivi mimi natamani nikaweke kitabu pale Mnyamani kwamba mgonjwa yoyote atakayepokelewa anaharisha na kutapika, ni kipindupindu au magonjwa ya kuharisha, tumuulize, yani wewe timu gani? Yanga au Simba? Ili mwisho wa siku tuje tujue hivi wana Yanga tulipowapitia kweli ile elimu walifanyia kazi au walitusikiliza tu akatuacha. Wapendwa, tunaongelea kuhusiana na kujikinga na magonjwa ya kuharisha pamoja na kipindupindu.
Nitaenda kuongelea swala la kipindupindu na nitajikita katika maeneo makuu kama manne au matano. Eneo la kwanza, maana ya huo ugonjwa. Lakini ugonjwa huu unaenezwaje au unawezaje kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni mgonjwa ukaenda kwa mtu mwingine ambaye ni mzima? Na eneo la pili, la tatu sasa, kwamba namna gani sisi ambao tuko hatujapata ule ugonjwa tufanye nini ili tuhakikishe kwamba hatupati uambukizo wa ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa mengine ya kuharisha. Lakini eneo la nne, ikitokea umepata huo ugonjwa ufanye nini? Na mwisho kabisa, hatua gani tuzichukue ili tuweze kujikinga. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa na tunavyofahamu, ugonjwa wa kipindupindu, mimi tangu nimekuja Dar es Salaam umekuwa ukitusumbua sana, na bahati mbaya sana ni kuna kata zetu hizi za Buguruni, Vingunguti, ingawa kwa kipindi kama cha miaka 10 sasa hivi niwapongeze wana Buguruni na Vingunguti, hatujapata matatizo makubwa ya ugonjwa wa kipindupindu. Hongereni sana kwa jitihada ambazo mnachukua. Lakini hilo halitufanyi sisi kama idara ya afya tunyamaze au tukae mbali tukisema tayari tumeridhika kwamba hakuna kipindupindu. Tutaendelea kusema tunahitaji mwisho wa siku tufike mahali kwamba tusiwe na ugonjwa katika eneo lingine lolote.
Huu wa kufanya high easy activations kwa ajili ya afya tumepewa na UNICEF, si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uongozi thabiti ambao umeaminiwa na UNICEF. UNICEF mnafahamu kwamba ni shirika la afya duniani ambalo limekuwa likifanya kazi na klabu kubwa ikiwemo Barcelona. Nakumbuka sio? Kwa hiyo na sisi tumeaminiwa. Sasa muhimu ni nyie kuwaunga mkono viongozi wenu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa mabalozi wa kampeni hii ya Ishi Kijanja kwa kufanya usafi na kuhakikisha maeneo ambayo yanatuzunguka ni safi na salama, kuanzia vyakula tunavyokula, lakini usafi wetu binafsi, kwa sababu mnafahamu athari za kipindupindu. Kwa hiyo nawaombeni sana wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, tunahitaji mje uwanjani mkiwa na afya njema. Hii afya njema lazima tupambane na kipindupindu kwa kuzuia kila njia au kila dalili ambayo inaweza kapelekea sisi tukashindwa kwenda uwanjani.